إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز الفائزون، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu, kiongozi wa umma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, naomba mtu mmoja amtoe yule kijana, anaita fujo. Naomba mtu mmoja au wawili wamtoe yule kijana. Naomba mtoe nje. Naomba mtoe nje. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tupo katika mwishoni mwa mwezi wa Muharram, mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, leo hii tutakuwa na ziara kutembelea mada inayosema ubaya haulipwi kwa ubaya, au tunaweza kusema idfa billati hiya ahsan, lipa kwa lililo jema zaidi. Ndugu zangu, hii ndio mada yetu kwa leo. Ulimwengu na jamii nzima kwa ujumla hatujawahi fikiria kwamba mtu akikufanyia ubaya basi wewe mfanyie vizuri. Hatujawahi fikiria hiyo kitu. Lakini tunaona njia iliyokuwa pekee, njia nzuri ni kwamba kama mtu kakufanyia ubaya basi na wewe mfanyie vibaya vile. Yaani mtu kakufanyia baya basi na wewe lipa baya vile vile. Hiyo sio sahihi. Hizo ni hisia zetu sisi za kibinadamu. Lakini Uislamu dini tukufu, dini nzuri, inatuelekeza faida itakayotokea baada ya kumlipa mtu wema wakati yeye amekufanyia vibaya, basi utakuwa kuna faida kubwa sana ambayo utaiona ndani ya mazungumzo yetu ya leo. Inaweza kutokea mtu kakufanyia baya, takallama fika bikalamin qabih, kaongea juu yako, kaongea maneno maovu, maneno machafu. Jukumu lako wewe sio kuongea maneno machafu tena. Wewe tafuta njia uje uongee maneno mazuri, tena mazuri zaidi ya yale aliyozungumza yeye. Sio mazuri tu, ongea maneno mazuri zaidi. Fa idha asaa ilayka musii min alkhalqi isaatan bilqawli au bilfi'li faqabilhu bilihsan, faqabilhu bilihsan ilayhi. Ikiwa mtu atakufanyia baya, baya lile ikawa akakufanyia kwa matendo au kwa kauli zake. Sasa nyingine ameongea lakini pia akafanya vitendo kabisa. Kaongea kwa maneno lakini pia akakupiga na vibao. Faqabiluhu bilihsan, lipiza lililokuwa zuri zaidi. Aliyekusema vibaya wewe kaa kimya, nyamaza. Aliyekutukana wewe usitukane.
Tena unakosea wewe, nyamaza kimya. Atakaye kupiga kwa maana ya dhana yake kwamba yuko sahihi, wewe usirudishe kile anachokifanya. Tafuta njia ya kurudisha jambo lilokuwa zuri zaidi kuliko lile alilofanya yeye, na hakikisha unachokifanya ni kizuri zaidi kuliko kile alichokifanya yeye. Wa huna nadhhabu ila nabii sallallahu alayhi wasallam naqtadi bihi. Hapa moja kwa moja tunamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake amekutana na mitihani mikubwa sana katika harakati za kidawa. Amekutana na masimulizi makubwa na maneno mabaya na maneno machafu. Miongoni mwa maneno ambayo ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bi annahu sahir, mchawi, majnun, kadhab. Haya yote alikuwa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unachozungumza si kweli, wewe ni muongo, wewe ni mchawi. Haiwezekani mtu wa kawaida ukatoa kitu cha namna hiyo. Kwa nini? Ule ujumbe aliokuwa anawaambia watu, watu wanashindwa kumwamini, wanamwambia yeye ni mchawi, yeye ni muongo, yeye ni majnun, mwendawazimu. Unzur madha radda alaihim illa anna nabiy sallallahu alayhi wasallam radda alaihim raddan jamila, aliwarudishia majibu yaliokuwa mazuri, maneno yaliokuwa mazuri, muamala uliokuwa mzuri. Haijawahi ikatokea na yeye amekaa sehemu akaanza kuambia na nyewe wachawi nyinyi, na nyewe waongo pia, na nyewe majununi wenda wazimu. Haijawahi kutokea. Akatafuta njia ya kuwalipa kitu kizuri zaidi. Lidhalika dhahabu ilayhi Quraish, Makuraishi wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ya Muhammad. Wao walikuwa hawamuiti ya Rasulullah, bali wanamuita ya Muhammad, tunataka utuhifadhie vitu vyetu, tunataka utuhifadhie mali zetu. Mtume angewajibu nini pale wakati walishamtukana? Ilikuwa aseme kwamba mimi sitaki kuwawekea vitu vyenu, sitaki kuwahifadhia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua vitu vyao kawahifadhia. Baada ya hapo, na wao ikabidi warudi sasa kulipa mema badala ya ubaya, wakamuita Sadiq al-Amin. Huyu bwana ni Sadiq al-Amin, mkweli mwaminifu. Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kulipa mazuri tu. Wao wamemfanyia jambo baya, lakini yeye hakuwafanyia mambo mabaya, bali wao wamelipa mazuri. Sasa inaweza kutokea mtu anakuzungumza wewe vibaya, anakutukana, yuko katika vijiwe mbalimbali anakusema wewe. Hawil usiseme vibaya kama vile anavyosema yeye. Hawil wewe mzungumze vizuri, mwambie yule ni mtu wa watu shekhe, yule ni mtu mzuri, ni katika watu wema bwana, mimi sijawahi kumuona ubaya wote kwake. Mzungumze hivi. Wa hadha min alamati shajaa wa makarim al-akhlaq, na hii ni aina ya alama za ushujaa, lakini pia na tabia njema. Ukiwa umejaliwa kitu cha namna hii, mshukuru Allah tabaraka wa taala, sababu maumbile ya kibinadamu tunataka tulipe, akija na moto na wewe unalipa kwa moto. Kumbe unatakiwa usilipe kwa moto, lipa kwa maji. Amekuja amewaka, lipa kwa maji, usilipe kwa moto. Fa in qata'aka fasilhu, ikiwa atakata mawasiliano ndugu yako, hataki mawasiliano na wewe, fasilhu, unganisha naye, kila siku mbembeleze. Wa idha kana la yusallimu alayk, na kama atakuwa amejizuia hakusalimii, fasallim alayhi, raddid alayhi salam, rudia rudia kumsalimia, wala usichoke, rudia kumsalimia hata kama yeye hakusalimii, lakini wewe msalimie. Kwa nini? Ubaya haulipi kwa ubaya, ubaya unalipwa kwa wema. Fala tuqabilhu, usikabiliane naye kwa lile tukio alilofanya yeye, kabiliana naye kwa jambo lililokuwa zuri zaidi. Wa in dhalamaka fa'fu anhu, na ikitokea amekudhulumu. Na dhuluma hapa ndugu zangu ipo katika hali nyingi sana. Watu wanadhulumiana makazini huko, cheo kimekuja kinatakiwa pewe mtu fulani, watu wanaficha, anapewa mtu mwingine. Kuna mtu mwingine alifanyiwa vibaya na mwenzake, anafikiria nikija kupanda cheo tu nitamlipiza na nitamfanyia makubwa zaidi ya haya. Hiyo sio. Ukija kupanda cheo cha juu, basi wewe mfanyie lilokuwa zuri zaidi.
Kama yeye alikufanyia vibaya, alikufanyia ukatili, wewe mfanyie vizuri zaidi. Huu ndio Uislamu na huu ndio binadamu. Kwa hiyo siku zote huwezi kulipa ubaya kwa ubaya. Ubaya unalipwa na wema. Jitahidi siku zote, raddid, na ielimishe nafsi yako kwamba mimi siku zote nitalipa wema badala ya ubaya. Kama mtu kanifanyia jambo baya moja, mimi nitalipa mazuri matatu au manne, ili nijenge mahusiano yaliokuwa mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mizunguko yake siku moja amechoka akapumzika sehemu. Amekuja Arabi mbedui mmoja, anasema amesimama kichwani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza, anamwambia, man yamna'uka minni ya Muhammad. Amechomoa upanga, anamwambia nani atakuzuia leo kifo chako? Yani kifo chako atakuzuia nani? Muhammad anaambiwa na Da'thur, mbedui mmoja anaitwa Da'thur ibn al-Harith, anaambiwa, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani atakuzuia na kifo changu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allah azza wa jalla, ni Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye atanizuia na kifo chako. Hichi kifo ambacho unataka uniue. Bado kalala, hajainuka, bado kalala tu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hivi, bado kalala, hajainuka, upanga umetolewa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayenizuia ni Allah tabaraka wa taala, Jibril alayhi salam alienda. Sasa Mwenyezi Mungu ashasikia ishakuwa zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtuma Jibril akaenda kumpiga kifuani yule Mwarabu, akatupa panga, maana yake panga likamdondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaokota panga lile, akamuuliza, man yamna'uka minni ya Da'thur, nani atakuzuia? Akasema la ahad. Anasema hakuna yote. Da'thur anakemea, la ahad, hakuna yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, chukua panga lako, fadhhab lisha'nik, endelea na harakati zako. Kaifa kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kaifa kana yaruddu ala man asaa ilayhi, alikuwa anarudisha kitu gani kwa yule ambaye amemfanyia vibaya? Wewe unafikiri kama ingekuwa mimi na wewe tungefanya nini? Pale ni kumkatakata vipande. Si mnasurika bwana, wewe unamkatakata vipande. Lakini kumbe sio hivyo. Allah tabaraka wa taala yaqul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, ubaya na wema la yataqabalan, havikai pamoja, wala usije ukafikiria kitu cha namna hiyo. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, ubaya na wema havifanani hata mara moja, wala havikai pamoja. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba ngoja nimkabidhi upanga wake aendelee na safari yake. Alipopewa upanga kwa alifanya nini? Alirudi tena kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakurudi tena. Lakini katika riwaya ni kwamba yule bwana alisilimu. Kwa nini? Alikutana na mtu ambaye ni wa aina yake. Alifikiria labda angelipa makubwa zaidi ya haya, lakini hakulipa hivyo. Hakulipa baya, akalipa vizuri. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, ubaya haufanani na wema. Siku zote ukiwa na utaratibu wa kwamba fulani kanifanyia jambo baya, lazima nilipe baya, utakuwa na maisha ya shida sana, maisha magumu sana. Utakuwa unajishughulisha katika mambo ambayo wala hayana ulazima. Jitahidi sana kulipa wema. Allah tabaraka wa taala anasema idfa billati hiya ahsan, lipa kwa lililo jema zaidi, kwa lililo zuri zaidi, lipizia kwa lililo zuri zaidi. Nini faida yake? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim. Ili jambo hutoliona kwa sasa, hutoliona mwanzoni. Lipa wema zaidi ya vile alivyokufanyia. Mtu amefanyia ubaya, wewe lipa wema zaidi. Mwenyezi Mungu anatuambia fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, baada ya kulipa wema kwa ubaya uliofanyiwa, yule aliyokuwa adui yako atakuwa ndo shakiki, atakuwa rafiki, atakuwa kipenzi, muda wote atakuhami. Akisikia kuna maadui wanakufukuzia wewe, atakwambia bwana, kaa vizuri, kuna jamaa wanakutafuta. Kwa nini? Wewe ulimlipa kwa wema zaidi kuliko vile alivyokuwa anafanya yeye. Na hivyo ndio Uislamu unatakiwa tu hivyo. Waislamu tunatakiwa tu hivyo siku zote, si watu wa kulipa mabaya tu, kwamba fulani leo kanifanyia hili na mimi natafuta njia ya kumfanyia baya zaidi. Sio maisha. Maisha mazuri ni kukimbilia kufanya Jambo lilikuwa zuri zaidi. Yuhadithuni ahadu min ash-shabab, mmoja katika vijana ananiuliza, anasema nimepata story kwamba nilitupwa na mama yangu nikiwa mdogo. Baada ya kuzaliwa tu nikatupwa kwenye sehemu ya takataka. Na nimepata taarifa kwamba alinitupa. Na ni kweli alinitupa. Je, kuna haja yoyote ya kumfanyia wema huyu mama katili kama huyu? Haraka haraka tunaonaje? Mama ni katili kweli, amefanya dhambi kubwa sana, amemtupa mtoto wake kwenye jalala. Lakini mtoto kaokolewa na watu wengine, kawa mkubwa. Yeye anauliza afanye ihsani au asifanye ihsani? Wallahi afanye ihsani kwa mama yake, wala simrudishie ubaya alomfanyia yeye, afanye ihsani tena mara zaidi ya pale alipomfanyia. Hakadha mtu yeyote ambaye atafanyiwa ubaya na mzazi wake asifikirie kumrudishia ubaya, afikirie kumrudishia yaliyokuwa mazuri zaidi. Kama alikufanyia baya moja, basi wewe arudisha mazuri zaidi ya pale, hata mazuri 10 mfanyie. Kwa nini? Hatujaruhusiwa sisi, hatujafunguliwa mlango sisi ya kuwafanyia watu mabaya badala ya wao kutufanyia mabaya. Kama wametufanyia mabaya ni wao, lakini sisi hatutakiwi tulipe mabaya. Allah tabaraka wa taala anatukumbusha, anasema idfa billati hiya ahsan, lipa kwa lililokuwa zuri zaidi. Huyo ulomlipa zuri zaidi, baadaye atakuwa ni shakiki yako, atakuwa ni rafiki yako, atakuwa ni kipenzi. Kwa hiyo unachokitafuta wewe ni kujenga mahusiano yaliyokuwa mazuri, sio kumweka mtu awe mbali. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum wa usi nafsi marra thaniya bitaqwa Allah ta'ala, faqad faza al-faizun faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu, khutba yetu inasema idfa billati hiya ahsan, lipa kwa lililo jema zaidi, au ubaya haulipi kwa ubaya. Inaweza kutokea mtu amekuhama, hataki story na wewe, hataki mazungumzo na wewe. Jukumu lako liko wapi? Mfuatilie, mfuate, zungumza naye, mzungumzishe. Hata kama hataki kuzungumza, mzungumzishe. Siku itafika atakubali kuzungumza na wewe. Lakini akiamua kukuhama na wewe ukasema basi potelea mbali, laisa min al-akhlaq al-fadila, sio katika tabia zile zilizokuwa nzuri alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu katika imani. Haya ambayo tunazungumza sasa hivi na misimamo kama hii, sio kila mtu anakuwa nayo. Hii ni hadhi ya watu maalum. Ukiona umekutwa na hali kama hii na umeweza kuhimili na umeweza kurudisha wema kwa mtu aliyokufanyia ubaya, basi mshukuru sana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu sio wote wanaweza kuwa katika hali kama hii. Allah tabaraka wa taala anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hakuna wanaoweza kupata wema huo illa alladhina sabaru, isipokuwa wale wanaoweza kusubiri. Kama umefanywa baya ukasubiri, basi utaipata hiyo bahati, utaipata huo wema ambao Allah tabaraka wa taala ameutangaza. Lakini Allah tabaraka wa taala akaendelea kusema wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hakuna wanaikuta hiyo, wanaipata hiyo illa dhu hadhin adhim, isipokuwa wale waliopewa bahati na Allah tabaraka wa taala, wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio wanaweza kuzuia vitu vya namna hiyo, na wanaweza kuwasalimia watu ambao wamekata salamu, na wanaweza kuwazungumzisha watu ambao hawataki kuzungumza nao. Wanaweza kufanya hivyo, na wanaweza kulipa mazuri kwa watu ambao tayari walishawahi kuwalipa mabaya katika siku zilizotangulia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa aqimis salah.